Visa vya maafa na uharibifu mkubwa wa mali vilishuhudiwa katika miji mikuu ya kaunti ya Murang'a kufuatia maandamano ya kuadhimisha siku ya Saba Saba yaliyofanyika jana. Biashara ziliporwa, watu kujeruhiwa, huku hali ya taharuki ikitanda kote. Mwandishi wetu Robert Gakure anatuarifu mengi zaidi. Robert.
Hali ya uharibifu na hasara kubwa ndiyo iliyoachwa nyuma baada ya maandamano kugeuka kuwa ya vurugu katika miji mbalimbali ya kaunti ya Murang'a, pale uporaji na vurugu ziliendelea hadi usiku wa manane. Katika mji wa Kangema, hali ilikuwa ya utulivu saa za mchana, lakini mwendo wa saa 12 jioni waandamanaji wakamiminika mitaani wakijaribu kubomoa na kuchoma soko linalojengwa.
Waliakisha moto kwa barabara, alafu watu wa biashara wakaanza kufunga mabiashara zao waondokee, sababu walikuwa kama wamejihami kabisa. Walikuwa wameamua kufanya maajabu.
Waandamanaji walilenga kuteketeza kituo cha polisi cha Kangema. Makabiliano ya takriban saa 3 kati ya polisi na waandamanaji yakisababisha vifo vya watu wawili waliopigwa risasi, kisa kilichothibitishwa na kamanda wa polisi Kangema Andrew Mandare.
Tuna huzuni sana juu kuna watu wageni walikuja huku na wakaanza kumobilize, wakakuja wakaanza kuchukua matairi, wakaanza kuwakasha moto na hata waliharibu hata soko. Tulisikia aibu, hiyo ni jambo la aibu sana, na tukaona hiyo si kitu ya maana, hiyo si kitu mzuri juu haifai, juu hii soko inajengwa hapa inasaidia akina mama wetu, brother zetu, masista zetu, hao wote wanasaidiwa na hii soko.
Kwa mujibu wa wakazi, kundi la vijana wasiojulikana wanaoaminika kuwa wageni kutoka maeneo ya mbali walionekana wakiongoza maandamano na uporaji wa mali.
Na watu wenye walikuwa hapo si watu hapa Kangema, wachache tu ndio walikuwa hapa Kangema. Wao wote walikuwa watu wametoka mbali, juu si watu. Mimi nimekaa Kangema for more than 20 years na siwezi shindwa na mtu mwenye ako hapa town. So hao ni watu wenye waliletwa na kutoka mahali pengine, na waliletwa kitu kama saa 12 unusu.
Viongozi wa eneo hili wamelaani vikali vitendo vya vurugu, wakiwataka wanasiasa wenzao waepuke kuwatumia vijana kwa malengo ya kisiasa.
They accessed the market, they broke the stores, they started burning some of the things around here. But I wish to call upon the politicians. Let them understand, you will not rise to power stepping on the blood of our young people. Don't use the blood of our young people to rise to power. Kangema residents are peaceful.
Hali ya tahadhari na taharuki inaendelea huku uchunguzi ukiendeshwa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya